Asha Ismaili,
Unaitwa Asha Ismaili. Asha, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Tumbo, kichwa, kiunzi, miguu,
Kwa muda gani?
kwa muda mkubwa tena.
Kwa muda mkubwa sana. Pole sana. Nini kimetokea baada ya maombi Asha?
Tokea naona mazuri tu, si haba, nashukuru.
Anasema matokeo anaona mazuri tu, anashukuru. Pole sana.
Asante.
Jamani, Bwana asifiwe. Mama amekuja hapa, tumemwombea, lakini nguvu za Mungu hakuweza kuvumilia na mapepo yaliyokuwemo ndani yake hakuweza kuvumilia. Mama, yaliyokuwa nakutesa ni mapepo tu, ni majini tu, na tumeyatoa hapa na hayana nafasi ndani yako. Yawe yalitumwa, hayawezi kurudi kwako tena, kwa sababu umeisha mgusa Yesu kwa imani. Uwe ni uchawi, uwe ni ushirikina, yawe yamekaa kwa muda mrefu, hayana nafasi tena ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, wewe ni mwaminifu, nalitukuza e Bwana jina lako, nalibariki jina lako Bwana kwa ajili ya mwanamke huyu ambaye Bwana amekuamini wewe na amekuja hapa kwa ajili ya kuhitaji msaada, na wewe Bwana umemponya. E Bwana mabwana, mwanamke huyu namweka mikononi mwako, ukamtetee, ukampiganie hai, ukampiganie, ukamshindie, ukamsaidie katika jina la Yesu wa Nazareti. E Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, namfunika kwa damu yako leo hii, alale salama, alale vizuri kwa jina la Yesu. Aote njozi za mbinguni, wala hakuna manyaunyau, wala hakuna mapakapaka, wala hakuna majinamizi, wala hakuna kukabwa tena. E Bwana, namweka kwako mikononi mwako, ukamtetee, ukamlinde, ukamshindie, na ijulikane kwamba wewe Yesu umemponya kwa jina la Yesu. Uwanja wote na tuseme amen. Asante Yesu. Na mama nisikilize, wewe utakuwa mama yangu wa hapa Mafia.
Hata mie niko mgeni, niko Pemba sasa hivi, kwetu Pemba.
Naam, anasema yeye ni Mpemba. Sasa mimi nilishahubiri Pemba pale Tbilisi, na kule Pemba kuna mchungaji. Nitakuelekeza Pemba, uende pale Pemba, uendelee na Yesu sawasawa. Wapemba nao wanaokoka, mpe Yesu makofi mengi.